Je, unajua mtihani wa kwanza wa KCSE nchini Kenya ulifanywa mwaka gani? Ulifanywa mwaka wa 1989. Hiyo ina maana kuwa wanafunzi wamefanya mtihani ule kwa miaka 34 sasa. Huu mwaka utakuwa wa 35. Jiunge nami tuangalie insha ambazo zimetahiniwa sana katika swali la kwanza, na vile vile tuangazie zile ambazo hazijatahiniwa sana na zina nafasi ya kutahiniwa, na pia insha ambazo hazijawahi kutahiniwa. Insha ya lazima iliyotahiniwa sana ni barua rasmi. Imetahiniwa mara 7. Mara 4 ikawa ni barua rasmi kwa mhariri na mara 3 barua rasmi ya kuomba kazi. Na hii ndio insha iliyotahiniwa mwaka jana, mwaka 2023. Swali la lazima lilikuwa ni barua rasmi kwa mhariri na mada ilikuwa ni uhaba wa nafasi za kazi. Mwanafunzi alifaa kupendekeza njia mwafaka za kujiimarisha kiuchumi. Alifaa muandikie mhariri kuhusu mada hii. Insha nyingine ni insha ya hotuba. Hotuba ni insha ambayo imetahiniwa mara 6 sasa tangu kuanza kwa KCSE. Na mara ya mwisho kutahiniwa ni mwaka wa 2019. Hii ina maana kuwa ni insha ambayo ina nafasi kubwa ya kutahiniwa tena mwaka huu ama hivi karibuni. Baadhi ya mada ambazo zimetahiniwa ni kulikuwa na hotuba kuhusu matatizo yanayowakumba watoto wa shule na kusababisha wengine kuacha shule na kufanya kazi zinazozidi umri wao. Mwanafunzi pia wakati mwingine akahitajika kuandika hotuba kuhusu matatizo ya maji kijijini mwao na suluhisho lake. Kuna mwaka pia alihitajika kuandika hotuba ya kuonyesha umuhimu wa sanaa na michezo, hotuba kuhusu umuhimu wa ushauri nasaha katika shule za upili, hotuba kuhusu kustawisha vyuo vinavyotoa mafunzo ya kiufundi katika eneo lao. Na hilo ndilo swali lililotahiniwa mwaka wa 2019. Na nimesema kuna uwezekano mkubwa basi insha hii ikatahiniwa tena labda mwaka huu ama mwaka ujao. Insha nyingine ambayo imetahiniwa sana ni insha ya ripoti. Insha ya ripoti imetahiniwa mara 6 na tunaona ripoti ya kawaida imetahiniwa mara 1, ripoti ya tukio ikatahiniwa mara 1, alafu ripoti ya uchunguzi sasa ndio imetahiniwa mara 4, ile ripoti ya utafiti ambayo mtu huandika baada ya kufanya utafiti. Insha ya ripoti ilitahiniwa mwisho mwaka wa 2020. Ilikuwa ni ripoti kuhusu sababu za wanafunzi kupuuza masomo ya kiufundi na mwanafunzi alifaa kutoa mapendekezo. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye alikuwa amepitia karatasi za KCSE na kuangalia mwaka 2019 ambapo alitahiniwa hotuba na ilihusu mambo ya kustawisha vyuo vinavyotoa mafunzo ya kiufundi, basi aliweza kujibu swali la ripoti mwaka 2020 kwa sababu lilimhitaji kueleza sababu za wanafunzi kupuuza masomo ya kiufundi na pia kutoa mapendekezo. Basi hiyo ni ripoti imetahiniwa miaka 6 na kuna uwezekano pia kwamba inaweza ikarudiwa. Insha nyingine ni insha ya kumbukumbu. Hii nayo imetahiniwa mara 4 na mara ya mwisho kutahiniwa ilikuwa mwaka 2018. Baadhi ya mada zimekuwa kumbukumbu za mkutano wa wazazi na walimu kujadili matokeo shuleni, kumbukumbu za mkutano wa baraza la wanafunzi shuleni kuhusu visa vya wanafunzi kukiuka sheria za shule, kumbukumbu za mkutano wa chama cha walinda mazingira kuhusu suala la uharibifu wa mazingira. Na hii ni insha ambayo ina nafasi kubwa sana ya kutahiniwa mwaka huu au miaka ya hivi karibuni kabla tuuage mtaala wa 844. Sehemu inayobeba alama nyingi huwa ni ile sehemu inayojadili mada. Kuwa na hoja 8 za kujadili mada lengwa.
Na hoja hizo uhakikishe umezikuza kikamilifu katika aya tofauti. Barua ya kirafiki ni insha nyingine ambayo imetahiniwa mara tatu, na ukiangalia ilitahiniwa mwaka 1991, ikakawia sana kabla ya kutahiniwa tena, hata watu wakaanza kufikiria kwamba insha hii haiwezi kutahiniwa, lakini imetahiniwa tena mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022. Mwaka wa 2021 mwanafunzi alihitajika kuandika barua ya kirafiki kwa rafiki yake akimweleza hatua ambazo kaunti yao ilikuwa imechukua kutatua tatizo la kutojitosheleza kwa chakula. Mwaka 2022 barua hii haikutahiniwa kama swali la lazima, ilikuwa swali la pili, jambo ambalo halikuwa la kawaida kuwa na insha mbili za kiuamilifu. Mwanafunzi alihitajika kumwandikia rafiki yake asiyependa riadha akimshawishi kubadili mtazamo wake. Insha ya mahojiano nayo imetahiniwa mara mbili. Mwaka wa 2011 wakati ambapo mwanafunzi alihitajika kumhoji mkurugenzi wa habari nchini kuhusu umuhimu wa magazeti kwa wanafunzi wa shule za sekondari, na mwaka wa 2022 wakati mwanafunzi alihitajika kumhoji mwanafunzi mwenza ambaye alikuwa akigombea nafasi ya kiraja mkuu kuhusu mikakati ambayo angeweka ili kuboresha hali ya maisha shuleni. Kwa hivyo insha hiyo imetahiniwa mara mbili na mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2022. Mahojiano rasmi. Insha zifuatazo zimetahiniwa mara moja tu, hivyo zina nafasi kubwa ya kurudiwa. Tuna tahariri, ilitahiniwa mwaka 2008, hatua za kumwendeleza mtoto msichana kielimu. Tuna wasifu, ilitahiniwa mwaka 2010. Ilikuwa ni wasifu wa ndugu ambaye alikuwa amepanga hafla ya kuchangisha pesa za kugharamia masomo ya chuo kikuu. Na tatu, tuna memo au arifa, ilitahiniwa mwaka 2013. Hadi hapo unakisia ni insha gani ina nafasi bora sana ya kutahiniwa mwaka huu au miaka ya hivi karibuni? Swali kwako. Insha zifuatazo hazijawahi kutahiniwa, lakini zina uwezo wa kutahiniwa. Tuna dialojia, haijawahi kutahiniwa ila inaweza kutahiniwa. Tuna onyo, tahadhari ama ilani. Tuna tawasifu, taarifa ya habari, shajara, risala, ratiba, resipe na matangazo. Ni insha gani itatahiniwa sasa? Ni kumbukumbu, ni hotuba, au ni ripoti, au ni wasifu, au ni memo? Memo pia huitwa arifa. Je, ni tahariri au ni mahojiano ama ni dialojia ama labda ni tawasifu? Muhimu ni kujiandaa kwa ajili ya insha zote, na kama nilivyosema katika video nyingine, muundo ni muhimu, ila alama nyingi zimekolea katika mada. Zile hoja utakazotoa kufafanua mada yako ndizo zimebeba alama nyingi. Kwa hivyo hakikisha umekuza insha yako vizuri, kila hoja imekuzwa kikamilifu katika aya yake. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu katika video nyingine ambapo nitakuwa nikiangazia zile mada ambazo huwa zinatahiniwa sana katika mtihani wa insha.